Alani wasalani mtazamaji, hii hapa ni Lokoma TV. Nikwambie tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare. Kama ilivyo ada yangu, huwa siishii vijambo, siishii mambo. Leo nipo na mzee wa Ngenga. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bao Kungu Fulu Mufulu Moroho ya Mungu, Mpambe wa Yesu Kristo. Ukipenda niite ndimu ya unga, maana nimechachuka, nimegwaduka hatari, niko kama sahani ya udongo, napasuka na maua yangu, nazeeka na maua yangu. Kama ilivyo ada yangu, niko hapa napiga stori mbili tatu na mzee wa Ngenga, tunazungumza mambo mengi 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 sana. Mambo yako
Mambo poa, alhamdulillah kabisa, wa afya khafu khafu.
mzima? Naona unazidi kunenepa.
Yaani kula nakula mimi. Mimi nakula wewe mpaka balaa.
Sawa, kwanza kabisa tuanze na ile, na kuna issue ambayo ilitokea hapa ya Harmonize, nataka tuizungumzie Harmonize pamoja na Kajala na Paula. Lile zogolo nafikiri uliliona mtandaoni. Wewe unahisi ni sawa kwa mtoto wa kiume kumpa mtu, yani kumuonga mwanamke gari au kitu chochote, afu baadaye aanze kukizungumzia tena mitandaoni?
Mimi binafsi siko upande wa Harmonize wala sipo upande wa Kajala. Kwa kifupi ni kwamba mahusiano yalindwe. Walichokosea walikumuingiza mtoto kati. Nyi watu wazima mtajuana wenyewe. Kajala na Harmonize wote watu wazima. Yule aliyoingia kati yule Paula ndio alipovuruga. Wazazi mnagombana juu kwa juu na mtoto yuko katikati. Na mtoto naye mpenzi wa baba, inakuwaje? Ndio mtihani ulipo. Kwa hiyo kwa kifupi vitu vingine ni vilanga tu vya kidunia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wote mimi naona hapo kwenye makosa tu. Unaona? Wewe ukishatoa kwanza, ukishatoa mkono wa kulia, wa kushoto usijue.
Usijue.
Kwa hiyo kama Harmonize alitoa gari kumpa Kajala, alafu akaizungumzia mitandaoni, pengine kuna chanzo, huwezi kujua. Pengine alianza Kajala akaanza kuyaropoka mambo, pengine Harmonize hakuyapenda. Binadamu ndio tuko hivyo ujue. Kila mwanadamu kila mwanadamu ana kinyongo chake.
Alimuita chizi?
Sasa umeshaniita chizi ndio akakurupuka na Harmonize akasema ngoja nitoe uchizi wangu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo binadamu
Issue kwenye show yako ilikuweje mpaka polisi wakafika pale?
kwenye shughuli yangu, yani ile birthday yangu, hapana, hakuja polisi. Unajua tena bora tumeniuliza hilo swali. Unajua mimi nawashangaa binadamu, kwa nini wanapenda kuzuazua sana maneno mengi? Shughuli yangu mimi haikuja polisi. Ilikuwa shwari shwari mpaka tunamaliza. Watu wanaongea sana. Mimi najua na watu wengi wananiuliza maswali hili. Polisi walikuwaje wakaja kwa kuja polisi? Mimi nilipata kibali, nilichukua na shughuli yangu ilikuwa ina muda wake maalum, nilimekodi, nimelipa pesa, sina mtu alikuwa ananidai. Kwa hiyo hakukuwa na polisi wa aina yoyote.
Wanasema yeye kwenye shughuli polisi walienda, walipelekwa kwa sababu gani sijui. Sababu kubwa inaonekana kama Husna Bona.
Aha, sasa issue ya Husna ni nyingine na issue ya polisi kitu kingine.
Polisi.
Au tuseme issue ya kwangu ya shughuli yangu ni kingine. Kwa sababu shughuli ya Husna Bona ishapitaga. Ya ambayo ilitokea mambo ya kina Husna Bona pamoja na Kitasa ilikuwa ishapitaga.
Hakika.
Ila mimi upande wangu, hili ni jambo langu mimi binafsi. Walikuja watu wa online TV kama ulivyo wewe, wakanihoji maswali yao, nikajibu. Yale majibu sasa ndio watu wamekuja kuyapublish kwamba kwangu walikuja polisi. Hawakufika muda wananiuliza mimi, shughuli ishakwisha. Yaani muda naojua mimi shughuli ishakwisha na hakuna polisi alikuja. Kwa hiyo watu tu okay. Umenielewa? Kwa hiyo kipindi ambacho mimi nahojiwa pale watu washaondoka. Yaani pengine watu wanaondoka ondoka na shughuli ishakwisha. Vyombo vinafunguliwa. Haya polisi walikuja saa ngapi na walifuata nini kwa polisi? Kwa hiyo watu wanapenda kuzuazua maneno.
Na hakuna ugomvi wote uliotokea siku kwenye shughuli.
Watu hawakugombana. Mimi shughuli nimefunga wewe.
Maana tunasema wewe kwenye shughuli sikio vuga, yani kulikuwa na varangati la kutosha.
Mimi shughuli niliifunga. Shughuli yangu niliifunga tena nilifunga sasa kwa Yasini 3 na Ikhlasi 12. Nikapiga vyombo vyangu Yasini 3, Ikhlasi 12, nikachimba vitu vyangu mambo bobo kama Mwenyezi Mungu nakuachia wewe. Shughuli yangu inaanzaje kwa na fujo? Kwa mfano, labda fujo afanye sisimizi ambao watu waone, lakini sio binadamu. Kwa hiyo watu walizua maneno mengi sana kuhusu. Mimi jambo langu limeanza vizuri, nimeokotwa kama kawa nimeondoka nayo. Sema
Na watu ambao walikuwa wanawatunza watu walirudisha fadhila zao.
mimi binafsi nikwambie, mimi sina mtindo wa mjini wa kwamba tutunzane turudishane. Mimi kwa sababu watu wangu wote wanaonitunza mimi matajiri. Mimi situji na maskini wenzangu kama mimi. Mimi maskini nikatunzana na maskini tutakuja kugombana bila sababu wa ugomvi mtindo mmoja, mtaani watu hatuangaliani, watu hatusemezani, tunachuniana wiki mbili, wiki tatu kisha tulipana miokoto. Mimi watu wangu wakubwa. Nikienda kumpelekea kanipa milioni, mimi nikimpa 700,000 wala hapigi kelele, kawaida tu.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio hivyo, mimi watu wangu wakubwa wakubwa wanaojua maana ya mitunzo. Lakini mambo yale kwamba umempa mtu laki, amekupa 100,000, hiyo 100,000 atakususuka nayo mpaka utajuta. Shughuli yako ikienda kwenye shughuli yako anakutazama usoni, vipi unakuja na nini leo? Hujampa hata shilingi 10, ugomvi. Mie mambo siyataki.
Maana kuna video inatembea saizi mtandaoni, huyo msichana anadai mitunzo yake ya watu aliowatunza.
Na mimi video ninayo. Umeona kama ile sasa makubaliano, kwenye makubaliano ya matunzano lazima niwaambieni hata nyinyi mnaotazama. Kukubaliana kumeumbwa. Kukubaliana kumeumbwa ndugu wangu. Tunakubali na wewe tatuma pepe. Bana vipi? Tunafanyaje? Nikuletee 10,000, niletee 20.
20.
Nikuletee 30, nipe 40. Ndio tulivyokubaliana. Sasa mwenzetu wewe mshakubaliana na mwenzio, mwisho wa siku anakupa mtunzo wako, kesho na kesho kutwa mtunzo wewe utoi. Ndio shida inapokuanza hapo. No, naumwa tumbo, naumwa ngiri. Ngiri atoke polini je kufuata wewe leo. Kwa sababu tu unadaiwa deni la mtu kulikulipa. Kwa hiyo kwa kifupi mitunzo ina dalili zake. Kama mimi binafsi mitunzo na maskini zangu sitaki. Mtu akija kunipa kwa hiari yake, mambo ya kusituli kwa mdomo sitaki.
Kwenda kufatana fatana.
Nishasema nilivyokuwa tumboni kwa mama yangu, limesemwa wewe, limesemwa tumbo la mama mpaka nazaliwa limesemwa, sasa hivi kwa mtu mzima pia bado nisemwe kwa vitu vya kujitakia.
Sio kweli.
Mimi natafuta matajiri wanaonizidi kipato. Ndio naambia tutunzane. Anakuja mtu ashamoa pale tajiri, anakuja tajiri nini ule Makayugwa, mama wa UN, anakuja ananitunza, hawezi kutaka nimrudishie.
Sasa.
Ila nikimpa chochote ataridhika. Nikimpelekea kibao kata ataridhika. Nikimpelekea mziki ataridhika. Najua Ngenga hana uwezo wa kunilipa mimi. Mlaya akija kwenye mtunzo wake milioni 2, milioni 3. Naitoa wapi misaizi ya kurupukurupu?
Una.
Kimio mbili nimekipata juzi kati pale, nikanunua kigari nimeweka hapo, nimemaliza sina kitu.
Kwa saizi leo unamiliki gari yako.
Ah, kabisa wasiwasi sina.
Wacha wewe.
Ah, kabisa. Unajua kila binadamu ana ndoto eh? Na mimi sijakipaisha, sijakiposti kigari changu kwa sababu ya nini? Kwa gari gani watu?
Maana kuna mtu mwingine angenunua gari saizi mtandaoni hatupumui.
Mimi nina wiki ya 3 sasa hivi nina gari yangu. Lakini sijamuonesha mtu, sijaiposti, kadi nayo ndani ya habari sipati. Maisha ya kwangu hayamhusu mtu. Hapa nimelopoka kwa sababu nayataka tu nilopoka. Hapa nimetaka tu kuyalopoka ndio maana nimeyazungumza.
Sawa.
Lakini kwa kifupi, binadamu kila mtu na maisha yake. Na unaona mpaka hapa nilipofika, hata wewe tatu hapo ulipo, udugu wangu, mapepe wangu, hapo hapo ulipo kuna maisha yako Mungu amekuandalia. Wala usiwe na pupa nayo. Tuna watu wetu si wanatupenda.
Kweli.
Automatically mtu anakupenda. Yaani anataka leo kesho kukutana na wewe. Lakini tukiwa na pupa, yule anayekupenda atakuchukia. Kwa hiyo maisha ni taratibu. Hao kina Rema Kayubu, akina Gati B52 na kutajia, hao watoto wa mjini, watu wangu, jeshi langu mimi. Najua nikienda kushoto wapo, kulia wapo, na wana hela zao na maisha yao. Lakini hata siku moja ukuta tumegombana, sijui mitunzo tukufanyaje, hawana huo muda.
Sie maskini ndio tuoga na mbwembwe.
Oh, tuna maneno mtindo mmoja utafikiri vile ugomvi.
Hela yangu ya mtunzo nimeichanga miezi 6. Nije kutunza usinirudishie kweli.
Sasa umenielewa kumbe. Sasa hapo ndio tunapogombana maskini. Kwa hiyo kwa kifupi mimi ushauri wangu pia nawapa ushauri. Ukijua wewe hali yako mwanangu na mimi.
Ya mkunga. Unga mtupu unamwagika.
Kwa hiyo mwenzangu badili system. Kubalianeni. Wewe ukinipa 200,000 na mimi nikupa 200,000. 200,000 200,000 afadhali, 300,000 300,000 400,000 500,000 afadhali. Lakini mtindo wa kupandishana ule mbaya. Mtu anafika milioni, wewe milioni huwa na kipato chako chenye kwa mwezi unapokea 50,000 kwa mwezi. Mpaka kukusanya ifike milioni sio mchezo. Ndio hapo mnapoanza kugombana. Mimi ushauri wangu tu watu wapeane kima kwa kima basi. Tukubaliane, wewe ukija kwa shughuli yangu nipe 500,000 na mimi kwako 500,000. Basi moyo inatosha. Huyu mtindo wa kupanda panda ni mbaya. Leo nikutia kitanda mimi niletee kitanda. Nitakitafuta kitanda nitanunua nitakuletea.
So kitanda kwa dressing table.
Ah, mtihani huo sasa. Ndio tunapogombana. Lakini leo tajiri atataka nipeleke dressing table.
Ya nini?
Nitataka nimpeleke kila 500. Ndio maana tunaamua. Maana Rema Kayuga ana shughuli tunafanyaje? Ah, nilete bwana kibao kata mimi. Hata asiponipa nabeba mzigo wangu, watu ngoma zangu, wapigaji wangu, mpiga kinanda wangu na mwenyewe tunaweka pale mziki wetu, maiki ziko wapi, naimba naondoka zangu habari sipati. Hii hali yake anipe au asinipe. Ndio tunavyoishi na matajiri mjini.
Sawa. Na inasemekana Husna alikupeleka polisi. Alikukatia labii.
Mie huyo. Labda niseme kitu. Unajua binadamu siku zote watu hawajuagi watu wanavyoishi mjini. Mtu kama Husna ana shida gani apeleke mimi polisi? Kulopoka nimelopoka mimi anipeleke polisi. Ana tumpige simu moja tungenga haya kanusha. Kwani umesema maneno una uhakika?
Kanusha, nitakupeleka polisi. Natosha. Hana huo muda mchafu kunichukua akanipeleka polisi. Binadamu tunakoseaga. Kuna kuteleza, kuna kupatia na kukosea. Mie niliongea kwa sababu ya vyombo.
Nilikubali.
Ala, mambo yalikuwa ball ball.
Ukalopoka.
Nikaropoka. Lakini binadamu anaelewa, hata yeye bwana mwenyewe alielewa, Ngenga kalewa. Hata hujui pengine nimeelewa kwa muziki, pengine nimeelewa kuna kitu nimekunywa, pengine nimeelewa bangi, huwezi kujua, japo sivuti. Lakini huwezi kujua mtu kalewesha na nini. Kuna vitu vingine mtu analewesha hata na wanawake. Kuna wanaume wengine duniani akiona wanawake tu wanavyotikisika tikisika analewa. Umeelewa? Kwa hiyo chochote anakizungumza.
Anayumba.
Na mtu mwingine mwanaume hana maneno, haongei, lakini akiona wanawake ndo anaongea. Kwa hiyo mimi nilizungumza, kuna kitu kilinilevya mpaka nikazungumza. Kwa hiyo hakunipeleka polisi jamani.
Mara maneno yalisemekana, oh, Ngenga akapelekwa na Husna polisi kakatiwa Arabi.
Jamani watu wamezidi unafiki. Wala hakunikatia labii. Kwanza niseme kitu. Binadamu huwa anapokosea. Mimi nishaomba radhi. Nishaomba radhi. Live watu wameona. Nimemwomba radhi Bona kwa nilichozungumza. Binadamu lazima ukosee. Ili ujijue mwanadamu lazima ukosee. Lazima wakosee wenzio. Ikiwa wewe unakosewa, na wewe pia utakosea wenzio. Kwa hiyo binadamu tujue kabisa kuna kukoseana. Sio tuhukumiane. Ingekuwa mtu mwingine kweli angenipeleka polisi angenishtaki na ingewezekana, sababu nimelopoka kitu ambacho sina uhakika nacho.
Kweli.
Umeelewa? Angenikamata, lakini hakunikamata kuniletea polisi wala defender. Nilichukua mwenyewe nikawaita wenyewe watu wa online TV, wakaja wakanihoji, nikazungumza ya kwangu, nikasema bwana nisamee, binadamu kama binadamu hakuna alokamilika, jambo limekwisha. Lakini watu mpaka leo bado liko midomoni. Honge kachukuliwa polisi, polisi wa kituo gani walikuja? Nani alipiga picha akaona? Unajua binadamu hivyo wanaenda kumtoka mimi Ngenga watakosa kunipiga picha.
Sio kweli.
Uliona hata video? Kwa hiyo watu wana unafiki mwingi, maneno tu.